Thoughts and prayers to the family and hope that Silas does get justice. Allies of President William Ruto from the Ukambani region have intensified their push for former Vice President Kalonzo Musyoka, urging him to abandon the opposition and work with the Kenya Kwanza administration, arguing the move would allow the community to fully benefit from government development programs. Speaking in Musyoka's home turf of Mumoni, Mwingi North constituency, during a border border empowerment drive, the pro-government team led by UDA National Organizing Secretary and Mwala MP Vincent Kawaya urged the Wiper Party leader to reconsider his political stance. Stephen Nzioka reports.
From former Deputy President Rigathi Gachagua to Ukambani's pro-government legislators, it's clear that Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka is a man in demand from both the government and opposition camp.
Mimi natambulikana kama mwenye kuongoza programs za serikali hapa Ukambani, lakini na yeye pia kuna nafasi yake ambaye amewahi kuwa hata deputy president, na ni lazima nimuulize kwa heshima, tukaribiane. We want to work with you. Hatutaki wewe upotee kwa wale watu wa Sutikombo. Hao watu hawatujali, walipita hii barabara hii hata wakapigwa na dust mingi sana wakija kwako, lakini mabarabara zao kama yule Sutikombo sasa zote ziko na tarmac. Yule yako na maji kila kijiji, na wewe hauna, watu wetu hawana.
Kawaya described Kalonzo as a respected elder, inching toward political retirement, maintaining there was no need for continued political hostility.
Na kwa hivyo lazima tujue wale ambao watu wanakuja kutuchochea, wao wako na nafasi ya maendeleo wamefanyiwa, na sisi bado hatujafanyiwa yale maendeleo. Na tukikaa nje ya serikali, wao wataendelea kubaki wako na mabarabara, wako na maji, na sisi hatuna.
Other leaders present echoed the appeal, urging Musyoka to consider joining the government so that Ukambani will not lag behind in terms of development.
Huko nje mtoto wetu Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, huko nje hakuna faida.
Mkubwa wa opposition ni Raila Odinga, na yeye ameingia ndani ya serikali na maendeleo yote iko kwao.
Pasiwe na wasiwasi, tuje tushirikiane, tufanye maendeleo. Itajulikana aje ya kwamba hii barabara iko hapa nje inahitaji lami?
The leaders also waded into the ongoing lecturers' strike that has paralyzed learning in public universities, appealing to dons to give dialogue a chance. Stephen Nzioka, KTN.